Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma baad. Tutajaribu kuelezea aya za Suratul An'am, aya 151, 52 na 153. Na aya hizi mna nasaha rabbania kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nasaha hizi kama zilivyo katika Suratul An'am zinakuja hizi hizi nasaha takriban katika Surat Bani Israil, Surat Isra. Na nasaha hizi ni nasaha asasiyat ya dini, maelekezo ya dini, hasa ni kutokana na nasaha hizi.
Malik. Wala takrabu wala takrabu ya mal al-yatim.
Naam, aya 151. Na katika Biblia nini wanazo nasaha wao wanaziita the Ten Commandments, the Ten Commandments, alwasaya al-ashra, alwasaya al-ashra. Hata hizi pia wasaya zinaitwa kwa jina kama hilo, lakini hapa sababu ya kuitwa wasaya al-ashra kwa sababu mwisho wa kila aya wanaelezea dhalikum wasakum bihi, hivyo ndivyo alivyokunasihini Mwenyezi Mungu, la'allakum tadhakkarun, la'allakum tattaqun. Kwa hivyo la'allakum ta'qilun. Kwa hivyo tukitizama aya 151, tukitizama hizi nasaha zenyewe, kama utatekeleza hizi, basi wewe ni Muislamu kamili takriban, umeshajengeka kitabia, unakuwa ala khuluq, tabia njema, kwa sababu maelekezo haya ndiyo yanayokutumia thawabu, na kuto kufuata maelezo haya na maelekezo haya, basi unakuwa unatoka, utakuwa na maasi Mwenyezi Mungu. Ukitizama kama desturi, jambo la mwanzo kwanza, kama alivyoelezea katika aya 151, a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul, sema. Na haya maneno taban anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe nabii, sema waambie watu, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum, njoni nikusomeeni yale aliyokuharamishieni Mola wenu mlezi. Ma harrama utlu ma harrama atlu ma harrama alaykum, ma harrama rabbukum alaykum. Katanguliza nini? Baada ya kusema kwamba aliyeharamisha ndio uzito zaidi kuliko kusema harama alaykum rabbukum, alikuharamisheni kwa sababu yeye ni Mola si mwingine. Kwa hiyo imekuja ma harama rabbukum alaykum, aliyokuharamisheni Mola wenu juu yenu nyinyi. Ya kwanza kwamba alla tushriku bihi shay'a, jambo la mwanzo kabisa kwamba msimshirikishe Mola na jambo lolote, shay'an, chochote kile, hata kidogo, chochote kile, ikiwa jua, ikiwa mnyama, ikiwa masanamu, ikiwa nini, ikiwa chochote kile, msimshirikishe. Ikiwa binadamu mwenzenu, la tushriku bihi shay'an. Na hii shay'an hii inakataza chochote kiwe kitakavyokuwa. Na kwa hivyo hapa ndio ukaona kwamba katika akbarul kabair, katika makosa makubwa ya kumpeleka mtu motoni, ashirku billah, liko top kabisa, liko juu kabisa. Na kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasamehe kosa lolote utakalokosa pindipo ukirudi kwa tauba, atakusamehe. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalik liman yasha. Mwenyezi Mungu hasamehe kabisa akishirikishwa na chochote kile. Kwa hivyo wayaghfiru, na anasamehe maduna dhalika, chini ya shirk lolote lile, mtu awe na hope ya kwamba atasamehewa pindipo akirudi kwa tauba iliyokuwa sahihi, taubatan nasuha, akirudi kwa Mola wake akajuta aliyofanya, asifanye tena vile, akarejeshea madhalimu ya nasi ya watu, akarejeshea wenyewe, akarudi kwa Mola, atamkuta Mwenyezi Mungu ghafuran rahima. Kwa hivyo ila shirk, anayekufa na ushirikina, basi huyu mtu hatoiona pepo ng'o.
Kwa sababu la mwanzo katika nasaha za Mwenyezi Mungu, alla tushriku bi shay'an. Halafu tizama namna gani heshima ya wazee wawili Mola Subhanahu wa Ta'ala anaweka heshima, kwa sababu bila shaka kajalia wazee wawili wawe na jukumu la kulea watoto wao. Kwa hivyo watoto wanapoinuka lazima wajue tabu waliopata wazee wao, ikiwa mama ikiwa baba. Na sehemu kadha wa kadha inazungumzia haya kwamba lazima wazee wawili wapewe heshima kabisa, wafanyiwe wema, wa bilwalidaini ihsana, na pia na wazazi wenu wafanyieni wema. Halafu tena jambo la tatu nasema wala taqtulu auladakum min imlaq, wala msiwaue watoto wenu kwa sababu ya kuogopa fakiri na kuogopa maskini. Wala taqtulu auladakum min imlaqin, kutokana na nini? Ufakiri. Labda utaogopa leo kaja mtoto mwingine tutamlisha nini sisi? Na zamani walikuwa wajinga, walikuwa wakiua watoto wa kike wakiwafunika chini ya mchanga wakiwa hai, aibu. Mimi nitakuwa nitamtazama yule baba watoto wa kike tu yule, wanaona ari, wanaona chungu, wanazika. Wa'dul banat wa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakataza, na kukataza huku si lazima watoto wakishazaliwa wakauliwa, hata kuua tumboni, kuharibu mimba bure bure. Mimba ni amana katika tumbo la mama, juu ya yule baba aliweka maji yake, akiua basi kwa ikiwa yeye mama ikiwa baba kafanya kosa kubwa sana. Mwenyezi Mungu anakataza mimba hii isitolewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni yeye mwenye kumiliki kila kitu. Wewe umiliki wewe, usione kwamba maji yako ndio yanafanya kitu. La, wallahi Mwenyezi Mungu anakupa hiba, anakutunikia. Yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukranan wa inatha. Anampa hiba, anamtunza mtu na kumpa anayotaka, na hapa watoto wa kike tupu na heshima, watoto wa kike wametangulizwa kabla watoto wa kiume, na humpa anayemtaka watoto wa kiume watupu, au yuzawijuhum dhukrana wa inatha, au huwachanganya watoto wa kiume kwa kike, na wayajalu man yashau aqima, ni Mwenyezi Mungu anayemjalia yoyote awe tasa asiweze kuzaa. Hili jambo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sio kwamba wewe unamwacha mkeo kwa nini? Kwa sababu hazai. Ala, sasa kwa nini mwenyewe anataka kuzaa au hataki kuzaa? Au kwa nini umezaa simtaki mtoto anamwacha mke? Au anamwekea sharti sitaki kushike mimba. Ala, unamwekea sharti, unataka kuingilia mambo anayotengeneza mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi usioe. Kwa hivyo wala tushriku bi shay'an wa bil walidaini ihsana wala taqtulu auladakum min imlaq. La tatu hilo Kwanza ushirikina, kutokumshirikisha, kuwafanyia wema wazee wawili na nini, msiue nafsi yoyote kwa kuogopa ufakiri, kwa kuogopa nini, imlaq, umaskini. Nahnu, anasema Mwenyezi Mungu, nahnu narzuqukum wa iyyahum, msiue watoto wenu min, kutokana na umaskini, kutokana na nini? Maskini. Hapa mtoto kishazaliwa, min imlaq, nahnu narzuqukum, huyo mtoto riziki yake inakuja, tunakupeni nyinyi kwanza kabla wao. Na aya nyingine, wala taqtulu auladakum, sio min imlaq, khashyata imlaq, kwa kuogopa nini? Umaskini. Hapo inakuwa nahnu narzuquhum wa iyyakum, kule tunawarzuku wao, msiogope, wache waje, tunawarzuku wao kabla nyinyi. Riziki zao zimeshawekewa tayari, zimefungwa kwenye parcel. Wewe yako unapata, lakini hao unaogopa sije khashyata imlak. Hapa hakuna khashya kwa kuogopa, kwa kuogopa maskini. La, hapa min imlak, watoto washakuja huwa na kuna huwa. Kwa nini sisi tunakuruzukuni nyinyi na wao? Na kule khashyata, kwa kuogopa imlak. Na aya nyingine nahnu narzuquhum, hapa narzuqukum wa iyahum, na kuruzuku nyinyi na wao. Kule sasa nahnu narzuquhum wa iyyakum, tunaruzuku wao na nyinyi, kwa kuogopa. La, hii kukupa nguvu kwamba nini, wakija wanakuja na riziki zao, wakija wanakuja na riziki zao. Nahnu narzuqukum wa iyyahum, sawa, tunakuruzukuni nyinyi na wao. Wala taqrabu alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan, wala msikaribie alfawahish, mambo machafu. Mambo machafu haya Ma dhahara minha, yaliyodhihiri yakaonekana, wa ma batan, na yale yaliyofichika. Na kila mmoja anajua machafu yaliyodhihiri na machafu yaliyofichika, eh? Kwa hivyo yote machafu ya kila aina, alfawahish, eh? Iko hasharati, iko yote mambo haya, eh? Yaliyofichika na yasiyofichika, yani kwa ujumla alfawahish, eh? Mwenyezi Mungu anakataza, na sala zako zinasababisha kwamba nini? Usisogezee machafu. Inna salata tanha ani alfahsha walmunkar, machafu na mambo yote maovu. Naam, wala taqrabu, kasema wala usisogelee, sio la msifanye alfawahish, la taqrabu, msisogelee, yani muwe mbali kabisa na alfawahish. Alfawahish inapita njia hizi, wewe pita njia hii, kaa mbali nayo, wala usisogee karibu katuhumiwa, eh? Hata ile tuhuma usipe fursa. Wala taqrabu alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan, machafu yanaonekana na yasionekana, yaliyofichikana. Naam. Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, wala usiwe nafsi yoyote ile, nafsi ambayo Allah ameharimisha kuiua, ameharimisha kuiua. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq. Utasikia watu wengi, teketeza watu, wapigeni bomu tu wale wale, utasikia sana wenye nguvu wanataka watu wapunguze ulimwenguni, wanasema watu hawana faida ulimwenguni, kuja kuongeza namba tu, tunataka kupunguza population ya ulimwengu sisi. Huwa alfasad. Malaika wamesema, waambia Mwenyezi Mungu, unaomba binadamu wapate kuleta nini, eh? Kuleta nini? Tasfiku dimaa, eh? Wayasfiku dimaa, wafanye machafu, wamwage damu, eh? Wafanye fasad, eh? Naam. Waidh qala rabbuka almalaikatu inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa, watakuja kufanya ufisadi na kumwaga damu. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, sisi tunakusabih tunakutakasa kwa sifa zako njema, eh? Wa nuqaddis, na tunakutukuza na eh? Haya yote haya Mwenyezi Mungu asema mimi najua ninachokifanya, eh? Najua ninachokifanya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kamuumba binadamu akampa maelekezo yote apite katika hii siratu mustaqim, njia iliyonyoka, ambayo haya nasaha za Mwenyezi Mungu mwenyewe, na akasema nafsi yoyote wale kuua watoto wako, ile aya za juu hii. Sasa hivi nafsi ya watu wengine walikosa watoto wako, unaogopa watoto wasizaliwe, unaogopa maskini, ufakiri, la usiue, eh? Ikiwa iko tumboni, ikiwa kishazaliwa, la abadan. Mwenyezi Mungu anaruzuku. Ama kwa wengine kwa kuonea tu na kuteketeza, piga mabomu, piga nini, ua, hapa ndio nakatazwa nafsi usiue. Mwenyezi Mungu amesema akiua mtu nafsi wahid fakaannama qatala an-nasa jamia, kama kwamba ameua watu wote. Hii ndio dini ya Uislamu inakataza. Baada ya Habil na Qabil, watoto wa Adam, na Qabil alipomfanya mipango mpaka akamua ndugu yake, baadaye akaambia, wewe ukinyosha mikono yako, mimi sinyoshi mikono yangu, mimi namuogopa Allah. Lakini nafsi yake ikampa, ikamsisitiza na kumshikilia mpaka akamua akhi. Halafu Mwenyezi Mungu anasema kwambia Bani Israila na wengineo kwamba yeyote anayeua nafsi moja basi kama kwamba man qatala nafsan aljamia wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia, na kaiwacha iishi basi kama kwamba amewacha watu wote waishi. Kuogopa kwamba usiue nafsi yoyote ila bilhaq, ila kwa haki yake ya kuuliwa, na haki ya kuuliwa mwenye kuua na yeye pia anastahiki kuuliwa. Na kwa kosa lolote lile alilofanya, jaraim, crimes za kuhitaji kuuliwa, naam, kwa haki yake kama ilivyokuja katika Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wala taqtulu nafsa allati harrama Allah, nafsi hii ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha kuuliwa, ila bilhaqi, njia moja tu ya kumua mtu kwa haki yake, ahukumiwe Kaua mtu naye auliwe, kaua maksudi auliwe, kaua kwa makosa si kusudia, analipa nini? Fidia, nini? Dia. Na hasa Mwenyezi Mungu akamsamehe basi. Lakini kuwa kuteketeza tu watu kama wadudu, hii ni kosa kubwa sana, kudhihirisha ufasadi katika ulimwengu, katika ardhi. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allah illa bilhaqi dhalikum, hizo zote dhalika ni hicho kimoja, lakini hapa kwa sababu zote zimetajwa dhalikum, hayo yaliyotajwa, simshirikishe Mwenyezi Mungu, wafanyieni wema wazee wawili, msiue watoto wenu kwa kuogopa maskini, alafu msisogelee uchafu wote ule dhihiri au uliofichika, wala msiue nafsi yote ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha. Mambo matano hayote, dhalikum wasakum bihi, amekusieni haya Mola wenu, la'allakum taqilun, ili miatie akilini. Hii ndiyo aya ngapi? Aya ya 154. Aya tukishamaliza hizi aya inshallah, kama kesho au vipi, tutatizama aya za surati Isra. Tutahuku tunarejea huku, tazama na kule, tazama namna gani zilivyokuja kupangika. Kwa hivyo mambo matano yametajwa kwa kumalizia aya dhalikum wasakum bihi, haya ndio alokuhusieni haya Mola wenu, la'allakum taqilun. Hapa imetumia asa, mkapata akili mkazingatia haya, mkatumia akili zenu mkazingatia haya, msiyafanye haya, myateketeze haya matano. Alafu inakuja aya ya 152 inakuja tena mambo mengineyo, ongeza ya 6 na 7 na 8 sasa, Wala taqrabu mala alyatimi illa billati hiya ahsan. Wala taqrabu, yani msiyakaribie, mala alyatimi, mali ya mayatima, mali ya yatima, mali ya yatima msikurubie. Na kukurubia yani nini kabisa? Iwekee kaunti yake mbali kabisa. Ikiwa karibu yako, mbele yako, jambo la kipuuzi, ila muhimu lazima nikanunue, nitachukua hapa, kesho nitarejesha. Ukizoea hivyo utakuja kuchukua pesa za watu ukafa ukaondoka duniani na deni, na mali yatima si maskhara. Hilo moja. La pili, ukifanya hivyo umekwenda kinyume na amri ya Allah. Mwenyezi Mungu akwambia usisogelee, kwa nini unasogelea ukachukua? Kakope popote pengine, kauchuna uso wako kwa yote kakope, lakini sasa mimi pesa nazo, kesho kutwa napata mshahara, wacha nichukue 200,000 hapa. La, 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 msiziguse. Kwa nini? Kwa sababu Allah kasema. Unataka nini tena zaidi? Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wala taqrabu, msisogelee, sio msiguse, msikurubie. Msikurubie yani kaeni mbali nazo, kaeni mbali nazo, maana yani msichukue kabisa. Wala taqrabu mala yatimi illa billati hiya ahsan, illa kwa njia ya wema. Kwa njia ya wema, mfano kama zile pesa mnataka kuzikuza kwa biashara ilikuwa dhamana, ina dhamana faida yake, Basi hapo ndio unaweza kunini, una dhamana kama mfano kununua nyumba ziko milioni 50 60, za yatima, wacha niwanunulie nyumba. Kesho kutwa akiwa kubwa, baada ya miaka 7 8, nyumba ile milioni 60 itakuwa milioni 100 pengine, Kwa hivyo watapata faida. Hai billati ahsan. Umeingia katika biashara, wewe mwenyewe upo katika biashara ile na faida, maisha unapata faida, maisha unapata faida. Wacha nikuze biashara yangu, nitie na pesa zao kwa hisabu kamili na mashahidi, usije ukazipoteza pesa za watu. Bwana, nimetia pesa za mayatima hizi ndani, nimetia milioni 60 humu, Na alafu ikisha zinapokuja na wahesabie na pesa zao pia, faida yao pia utie. Hapa ndo maana ukitaka ila isipokuwa hii, isipokuwa ina shuruti zake hapa, illa billati hiya ahsan, illa kwa jambo lilokuwa jema, Wala taqrabu mala al-yatimi illa billati hiya ahsan. Mfahamika? Hatta yablugha ashuddah, mpaka huyu yatima huyu afikirie wakati anapokuwa shadid, anapofikia utu uzima, anapokuwa shadidi fi al-aql, fi al-jism, anapokuwa na yani kwamba anaweza kucontrol pesa zake kwa shida yake shadidi, yani mtu anakuwa na nguvu, nguvu za kiakili, nguvu za kimwili, nguvu za kutafakari na kuweza kuzitumia pesa zile Kwa njia iliyo sahihi. Wewe nikupe pesa zako, mimi tayari nitakupa, wewe unataka kuzifanya nini? Mimi kusema kweli bwana, biashara fulani mimi ndo na ujuzi nao na nimesomea na nataka kufungua office kwa ajili ya kitu kadha kadha, na nishafanya feasibility study. Nimefanya nini? Feasibility study, nimeona kwamba biashara hii itakuwa na kukua na kukua. Kwa hivyo najaribu mimi nifanye biashara hii. Yule mwenye dhamana ya pesa za yatima akipima kaona kwamba kweli, aulize pia na watu wenye experience ya mambo yale. Eh bwana, mtoto atakumpa pesa zake mimi, lakini anasema hivi na hivi na hivi. La, wallahi hiyo kazi nzuri, mwache afanye. Wewe unamwonaje? Mtoto akili yake imetulia, maneno yake yote, maneno yake yana common sense, yani yanafahamika na kwa hikma, basi mpe pesa yake. Kwa hivyo ila nini, msiwape hata yablugha ashuddahu, mpaka awe nini, waliotimia ule utu uzima wa kiakili na kimwili na kutafakari na vote kwa ukamilifu. Wa aufu lkaila wal mizan, natimizeni vipimo na mizani, ikiwa vipimo vya maji, ikiwa vipimo vya nini. Siku hizi mashallah kila kitu katika lita na nini, katika mapakti, katika chupa, katika nini. Lakini zamani nakumbuka ukipima mafuta taa, mafuta nazi, mafuta kwa nini hata vile tunatia chupa moja mbili, kila moja pesa 4 pesa 6. Sasa ile mnapima, punguza kidogo, tikise kidogo, imwagike kidogo, unampimia mtu tika, unachota kwa nguvu mbio, unamtilia. Au mizani ungojee mpaka ikainuka, pige kwa nguvu ile ipate kupeleka ile mkono mkono wa mizani po, kabla hajarudi nyuma bebe pop tayari huwa mshamdhulumu robo kilo mtu katika kilo 3 no. La wailun lilmutaffifin, ole wao. Unajua maana ole wao, yani kuna ni wadi min jahannam unamsubiri huko. Wailun lilmutaffifin, mutaffifin wale alladhina idha iktalu ala nnasi yastafun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Wao wanapenda kununua kwa jumla, kwa gunia kamili, bwana nipe kamili bwana, hilo mwagika nzolee bwana, ntilie na tena nipunguzie nusu kilo au kilo moja au mbili, kwa sababu nikipima itapungua. Haya, na kupunguzia kilo moja, haya chukua na hii kilo 2 tia pamoja nayo. Yeye kachukua kwa ukamilifu sasa aende akapime kule, hangojei mizani, karudi chini mbio, kabeba mfuko kamfungia. Wa idha kaluhum, wanapima wao au wazanu, alkail wal mizan, vipimo vya kila aina, ikiwa vya kilo, kwa gram, ikiwa kwa lita, kwa vitu vya maji, vitu vya urefu, vitu vya uzito, maji kwa urefu, mita au yadi au nini, basi lazima ufanye nini? Ufanye kwa ukamilifu. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, wanakhasiri maana wanapunguza mwanzo. Alladhina idha ktalu ala nnasi, wanapoenda kununua kwa watu, yastafun, yatlubuna alwafa, wanataka nini? Ukamilifu wapewe, wasipunguze, wasipunjwe. Lakini wao wakipima, idha kaluhum au wazanuhum, kalu au wazanu, maneno mawili haya hutumika bimaana kila aina ya vipimo, vya maji, vya urefu, vya uzito. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, wanapunja, wanapunguza. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna liyawmin adhim, hawajui hao kwamba kesho watafufuliwa wakaulizwa. Kwa hivyo hapa anasema kaumu Shuaibu ambao walikuwa wakipunja watu, msifanye kama wao, au sio? Wa auful kaila yastawfuna wao, kwa hivyo na nyie aufu wao wanataka alwafaa, ukamilifu wanaponunua, na wao pia wape kwa ukamilifu watu. Wa auful kaila wal mizana bil qist, kwa uadilifu. La nukallifu nafsan illa wusaha, hakalifishwi mtu akiona hivi mshatimia basi mshatimia. Vipimo haya na ili gao naongeza, yaani sema pengine huenda kampunja, lakini nia yake safi kwamba la, sitaki kumpunja, na kumbe kweli kampunja, kuto kujua. Hapo ndio Mwenyezi Mungu akasema nukallifu, Mwenyezi Mungu amkalifishi nafsi yote ila kwa wasaa wake wa kupima mambo, akaona hivi sahihi basi, hata akikosea tena hapo, lakini mwenyewe ana imani kwamba katekeleza, hata kwa kiapo anaweza kuapa, lakini ukweli wa mambo kapunja. Hapo ndio ikaja maana nini? Na Mwenyezi Mungu la nukallifu nafsan illa wus'aha, ila kwa wasaa wake. Sawa. Wa idha qultum fa'dilu, na mnaposema basi mseme kwa uadilifu. Sawa. Naam. Na msemapo semeni kwa uadilifu, walau kana dha qurba, hata ikiwa ni jamaa yako, kwa sababu ami yako, kwa sababu babako unamtetea, unasema uongo na kuapa. Kwa sababu nini? Sitaki kumtia tabuni mjomba wangu, nitambua nini?
Kamtia shimoni mwenyewe, mtoto wake, mtoto wa ndugu yake mwenyewe, babake mwenyewe. Ndiyo hapa hakuna kupendeleana katika jambo la nini, jambo la haki. Kila mmoja apewe nini uhaki yake. Wala takun lilkhainina khasima. Sio kwamba wewe ndio unafanya uhasama na kudhulumu, ukawa khaini, unachangia wewe, na pengine umechukua kiapo halafu ukamtetea mtu kwa uongo, kwa hapa alyamin ghamus ambao yaghmisu sahibahu ila nar, kumtumbukiza mtu mwenye kuapa kiapo cha uongo mpaka kwenye moto akaingia. La, jiepusheni nao. Wa idha qultum fa'dilu, semeni haki, qul alhaq, hata ikiwa mur, hata ikiwa chungu, semeni haki, lazima tekelezeni. Mwenyezi Mungu anapenda nini? Anapenda uadilifu. Wa idha qultum, mnaposema neno fa'dilu, mseme kwa uadilifu, walau kana dha qurba, hata ikiwa maneno yale yatamchoma yatamuumiza alikuwa mtu wa jamaa yako wa karibu, babako, mjombako, dadako, shangazi zako, nani wote, semeni kweli tu. Walau kana qurba. Wa biahdi llahi aufu, na kwa ahadi ya Mwenyezi Mungu mtekelezeni, mtekeleze, itekelezeni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Ngapi hapo? Sikurubie mali yatima, au sio? Tekelezeni mizani zenu, Halafu nini? Mkisema mseme kwa nini? Kwa uadilifu. Na ahadi ya Mwenyezi Mungu mkiapa, mkiweka ahadi tekelezeni, mtimize ahadi, na ahada kana mas'ula, itaulizwa hiyo. Kwa hivyo msiseme ahadi haya basi inshallah, kumbe huyo machende zake nataka kumuondoa njiani tu, pote ambaye nazimu huyo, mimi nitamfanyia hivi na wewe hapa na naam, wala usiogope. Akiondoka tu anakonyezana na wenzio, si wanaofanya watu hivyo, sio? La, wallahi, ahadi ya Mwenyezi Mungu itekelezeni. Wa biahdi llahi aufu, ahadi ya Allah. Ikiwa ahadi ya Allah baina yako wewe na Mola wako kwa kutekeleza, kwa kufanya ibada kama alivyokuamrisha, na hilo la mwanzo kabla, ahadi ya Allah ikiwa kufanya ibada ukatekeleza katika sala na zaka na somo, ahadi Mwenyezi Mungu amechukua kwamba wewe umeshakuwa muslimin mustaslim li amri llah, tekeleza hilo moja. Au ikiwa kwa kwambia msipunjane, msidhulumiane, msiuane, msini, au sio? Hiyo pia katika ahadi nyingine. Kwa hivyo bi ahdi llahi aufu, ai no min al ahd, ahadi yote ile unaoiweka lazima utekeleze. Hapa mambo haya mane, dhalikum wasakum bihi, kule dhalikum wasakum bihi la'allakum taqilun, hapa dhalikum, hayo yote manne, wasakum bihi, amekusieni, la'allakum, ili nini, tadhakkarun, mpate kukumbuka. Tisa tushataja, Tunamalizia 10 sasa. Kwa hivyo la'allakum tadhakkarun, ama mwanzo la'allakum taqilun, dhalikum wasakum bihi. Haya mambo matano ya mwanzo katika aya 151 amekuhusieni Mola, asa mkatumia mkapima katika akili zenu mkaona ya kweli mkafuata. Hapa mkayakumbuka na mkaona ukweli wake na mkatekeleza. Dhalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkarun. Halafu bado moja, sio hili moja sasa ndio la kumalizia katika nasaha hizi, wasaya hizi, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, na kwamba na kwa hakika hii ndiyo njia yangu, sirati, njia yangu, mustaqiman, iliyonyoka, haina haiendi huku wala huku, sirati mustaqim qayiman, alhamdulillah alladhi anzala alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja bal qayiman, wa lam yaj'al lahu iwaja qayiman lidha, au wengine wakamilisha walam yaj'al lahu iwajan qayyima, hajajalia yenye kwenda songo mbingu, la, inakwenda huku na huku. Kwa hivyo iwaja, chochote kile cha dhambi unaweza kuwa muwaji, jambo linakwenda upande halijenda sawa. Sirati mustaqim, fanya uadilifu, tekelezeni ahadi, fanyeni yote haya. Haya yote ni sirati mustaqim. Ihdina sirati mustaqim unaposema, lakini unamwomba Mola wako akuongoze katika njia iliyonyoka, njia ile ambayo uliwaneemesha wale minan nabiyina siddiqina shuhada salihin, sio wale ambao ulighadhibika nao, walikuwa wakifanya mambo kwa kutekeleza nini matamanio yao, la, kwa kutekeleza maamrisho yako ya Rabb. Kila ulichoamrisha katika mambo ya ibada, katika mambo ya muamalat na wenzio Waislamu wenzako wasiokuwa Waislamu, haya yote watekeleze katika ahadi hii. Ndio njia ya Allah. Wa anna hadha, yote yaliyotajwa ndio njia ya Mwenyezi Mungu. Wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu, ifuateni njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka. Ihdina sirata mustaqim.
Siratu mustaqim ndo Qurani yote, siratu mustaqim ndo hadithi za Mtume zote, maelekezo yote siratu mustaqim. Na unaposema ihdina sirata mustaqim, ndio surati al-Fatiha yote unaambia nihidi, nipe hidayah, niongoe katika njia iliyonyoka. Unataka njia iliyonyoka? Alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi, hicho kitabu utaipata siratu mustaqim ndani yake, hudan, na ndio hidayah lilmuttaqin, kwa wacha Mungu. Endelea tasafah, fungua peji baada ya peji katika Qur'ani, utizame siratu mustaqim, njia zote kwenye Qur'ani nzima ndio siratal mustaqim aliokuchagulia Mwenyezi Mungu, eh? Wa hadha siratu mustaqim fattabi'u wa la tattabi'u subul, wala usifate njia hizi na hizi nyinginezo, zitakupotoza, zitakupotosha, zitakutengeni na njia yake Mola. Fatafarraqa bikum an sabilihi, itakutoeni nje kabisa ya mipaka ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo itakupotezeni. Kwa hivyo hadha siratu mustaqim fattabi'u wa la tattabi'u subul, msifate njia fatafarraqa bikum an sabili, njia nyingine zikakutengeni na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Sasa hapo tena taqilun, tadhakkarun, baadaye unainuka kwa hishma mpaka unaingia katika takwa. La'allakum tattaqun, asa mkapata takwa ya ucha Mungu mkawa watu wa peponi. Allahumma ja'alna min almuttaqin, Allahumma ja'alna min almuttaqin, Allahumma ja'alna min warathati jannaim. Hadha wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.